Wewe kila siku na kazi ya kukwambia wewe, kwani usikie? Kwani unanipigiaga simu usiku kwanza?
Mama yangu. Eh? Kwa
Wewe kila siku nakwambia, nishakwambia habari zako za kunipigia pigia simu usiku sitaki.
kuna shida, kuna shida.
Nishakwambia wewe, wewe.
Eh. Sikia wewe, wewe.
Hey, wewe usiongee wewe.
Eh.
Umenisikia wewe?
Nakusikiliza.
Kuanzia leo.
Ndio.
Ole wako nipigie simu usiku.
Ndio.
Wewe. Hey.
Sikia wewe, kwanza unaona hapa nishakula vyombo, niko mkwimbwa.
Hey. Wewe, mimi na wewe tushaachana.
Najua.
Sawa?
Ndio.
Sitaki habari za kunipigia pigia simu usiku. Nikiachika kwenye ndoa yangu wewe.
Wewe sikia,
Hey. Unajua nimepatia shida gani unajua?
tangia umempata kideka shikela wako.
Eh, ndo anaonilisha. Wewe unataka nini?
Sikia wewe, watu tunatumia hela, tunatumia hela wewe. Wewe unaongea ongea namna gani hapa?
Kwa hela gani labda uweze kuipo nazo?
Kwa hela gani? Kwa hela gani?
Eh, kwa hela gani?
Ina maana ni leo hivi
Usiku labda umepewa huko, umepewa msaada.
shika pochi. Tumia zikisha nirudishie pochi yangu. Nyumbani.
Sasa wewe nayo ni mta wapi?
Eh, unasemaje?
Eh, sogea hapa.
Eh.
Eh.
Mm.
Unajua mimi kila siku usio unanipigia simu usiku, mume wangu mkali.
Wewe mawala waachani yule mmeo mia alafu mi long time ago kita. Wewe unasemaje? Mhm. Kwa hiyo ndio kama nilivyokuambia sasa.
Wewe bado huamini yani.
Sasa mambo si ndio hayo bwana. Famasia. Hii ndio pesa.
Mpaka nimdhalilishe hapo kwa mdogo wake jamani. Eh?
Yaani unataka kusema nini wewe?
Yaani kama ulivyoelewa ndio hivyo. Kwa sababu eti nikaanza niorodheshe ambavyo vitu ambavyo yeye haviwezi. Eh?
Yaani sijakuelewa vizuri ujue. Wewe kuna vitu ambavyo
Wewe unataka kuelewa vitu ambavyo mimi mume wangu hawezi kutumia. Sisi kakako unaweza kukaa naye chini, unaweza ukamwita kumwambia. Akishavitimiza hivyo vitu mimi ndio nitabadilika. Ila licha ya hivyo siwezi nikabadilika.
Unachokifanya kinaweza kikaleta madhara.
Madhara mangapi?
Sasa
Yaani mimi tangu nimeishi na kakako sitemi mate, sili udongo, yaani hata ndimu mwenyewe nikiona kweli, afu mwanaume.
Sasa unamaanisha nini kusema hivyo? Ina maana kwamba unataka kuniambia hana kizazi au?
Yaani hapo wewe mfuate tu mume wako huyo kakako. Kwa mimi ukaniuliza maswali, achana naye kwanza hizo mada. Mimi naona tu tunankera. Tuendelee na mada zingine. Vipi, umekula?
Sijala, basi tu mimi nimeshiba.
Haya basi, ngoja nikakuandalia chakula huyu. Sasa kwenda kuuma.
Haina shida.
Wewe vipi wewe? Unashangaa nini mjini hapa? Eh? Nashangaa feri huko. Tuendelee chuo. Kuna habari gani?
Wa, sikiliza sawa, usiwe unanipeleka peleka hivi mimi. Sijui kama unanielewa. Haya, umenileta huku kufanya nini?
Sasa nikwambie, yale yote uliyoona jana hiyo siri yako. Ole wako mwambie kaka. Nikusikia.
Aha. Kwa hiyo unatufanya sisi wote mazuzu, si ndio?
Mazuzu ya nini?
Nakwambiaje?
Nishakwambia ole wako mwambie kaka yako. Hey.
Yaani hili swala mimi siwezi nikalifumbia macho, sio? Yaani siwezi nikakaa namuona kaka yangu anavyohangaika, unavyomtesa humu ndani, alafu mimi nikae kimya. Yule ni kaka yangu, kumbuka.
Kwa nini nilikwambia dadako?
Sasa nakwambiaje? Hili swala mimi siwezi nikanyamaza. Sijui kama unanielewa.
Eh?
Narudia tena, sawa? Mama sikiliza. Mimi nipo serious. Hili swala siwezi nikalifumbia macho. Lazima nimwambie.
Nishakwambia ole wako mwambie. Utaondoka ndani kabla siku zako.
Kuondoka nisiondoke, hilo ni juu yako, lakini hayo tunayoyafanya huu ndio mwisho.
Nimeyafanya yapi yapi?
Sasa wewe unatembea na wanaume wengine huko nje, alafu mimi naona na jinsi unavyomnyanyasa kakaangu, alafu nakuja unaniambia ninyamaze, si ndio?
Ah, kumbe unijui. Ananibaka!
Hebu niachie bwana.
Ananibaka!
Niachie. Nini niachie bwana?
Ananibaka!
We mjinga ni?
Hodi. Hodi. Hodi.
Ananibaka!
Piga kelele.
Niache. Niache.
Wewe kuna nini?
Ananibaka, yaani huyu mdogo wako huyu mbaya huyu, huyu amtoke.
Blaza, sina nia hiyo blaza, mimi sijambaka mtu hapa.
Muongo.
Blaza, sio kwamba ninakosa mimi, sawa. Hebu nisikilize tu. Mimi sijambaka huyu mwanamke, mimi sijambaka. Muongo. Mimi nakwambia muongo huyu.
Mume wangu, yani unanipiga mimi sasa.
Wewe ndio mchawi, kila kitu chote kinaendelea nakijua.
Sasa mimi nimefanyaje?
Shut up. Kila kitu chote kinaendelea nakijua. Nataka kunigombanisha na mdogo wangu. Wewe. Wewe.
Sasa mimi nimekugombanisha nini?
Wewe mdogo wangu tunagombana kila siku kila siku kila siku wewe. Wewe ni chanzo cha nani cha kugombana mdogo wangu?
Mdogo wako huyo huyo, mwangalie na milaka yake.
Toka huko. Shut up. Unaongea nini wewe? Kwa nafikiri sijui.
Nini?
Kuja tulale huku. Sikiliza, siku zote nakwambia. Unakujaje kulala huku chini wakati unajua kaka amelala huko? Nishakwambia mambo haya mimi sitaki. Kwani wewe lakini nakuomba urudi kule. Wasikiliza sawa. Rudi kule. Lala mwenyewe.
Wewe mke wangu umekosa nini? Kila kitu nalala nje ili upendeze. Eh? Kila kitu nakuhudumia ung'ae. Unakosa nini wewe? Eh? Unanigombanisha na mdogo wangu. Wewe ulikuja kutafuta kazi mjini. Unanigombanisha na mdogo wangu. Wewe vipi? Kila kitu kinaendelea nahisi sikijui. Nakijua na nyamaza tu ili tuishe vizuri. Lakini mbona hutaki wewe? Vipi? Kila kitu nakuhudumia nalala nje. Eh? Sikutaki tena, ondoka. Chukua kila kitu chote unacho ndani hapa, ondoke. Sikutaki tena. Sitaki.
Hamna.
Sitaki, ondoka.
Sini
Sitaki.
Hamna mume wangu.
Sikutaki tena, ondoka. Ondoka.
Kweli.
Toka, sikutaki tena. Toka. Pumbavu. Samahani mdogo wangu kitokea chote. Pole sana ndugu yangu.
Haina shida brother. Pole sana brother.
Mapenzi ndio hivyo.